Onesmus Ngogoyo.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo ni one term. Mwizi one term. Aende ama asiende? Wangapi wanasema aende? Sugoi, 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 Sugoi. Watu wa Naivasha, mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza, mulisikia William Ruto na Kipchumba Murkomen wanasema ati tusilinde kura yetu tukipiga. 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutalinda kura ama hatutalinda? Tutalinda ama hatutalinda? Enda nyumbani. Si mpaka tulinde kura? Si mpaka tulinde kura? Nasema tutajitokeza tupige na tulinde kura yetu.
Wapi Omishi?
Si tutafanya kama Ol Kalou? Mko tayari kulinda kama Ol Kalou? Ya pili, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ataingia ama hataingia? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua akuwe rais? Nikimalizia, vile mnaona kazi ya 2027, si William Ruto ataenda nyumbani? Si ataenda? Tuzindikishe.
Nataka tuelewane. Ngoja hiyo vuvuzela. Lakini nataka tukubaliane. Hii ni mkutano ya Riggy G. Si ndio? Hawa wa yale. Mimi kitu sitakubali ni mtu yeyote kuharibu mkutano yangu, kupigia mwingine kelele. Ujue wewe ukipigia mwingine kelele, hiyo video inachukuliwa na watu ya Kasongo. Wanasema ni Riggy G alikuwa anapigiwa kelele na watu ya Naivasha. Tumeelewana? Na mikutano yangu ni ya amani na ni ya heshima. Na mimi sitaki kelele. Kama hutaki mtu yeyote, nyamaza. Siku ya kupiga kura upige pahali unataka. Tumekubaliana? Na mimi tulikuwa Kiambu juzi, nikaongea vizuri, kila mtu ni mtu yangu. Gavana mtarajiwa kuongea akapigiwa kelele na watu ya gavana. Watu ya Kasongo wakachukua hiyo video, wakadanganya Kasongo ni Riggy G alikuwa anapigiwa kelele, wakapewa milioni 5 kuambia asante. Mimi sitaki video hata moja itoke Naivasha. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi niseme mkutano ya DCP ni mkutano ya heshima. Hata wale wenzetu ya Jubilee nimemwona hapa karibuni. Lakini mkutano ya DCP, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ni mtu ya amani. Chama ya DCP ni ya amani na heshima. Sitaki kelele yeyote katika mkutano. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nataka sasa nimuite mjumbe wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara, asalimie watu ya Naivasha.